Yes.
Today is the day that the title of EPL is going to take its lead. Yule ambaye anaenda kukua juu ya jedwali leo ndio mwenyewe anaenda kuibeba.
Okay.
Mzee mzima anaitwa Pep de Guardiola.
Yeah.
Ndugu yangu ule kipara.
Yeah. Pep Guardiola.
Jamaa Pep Guardiola anaenda kukua top of the Premier League today.
Ehe.
Anaenda kumpiga Burnley, alafu akuje top ya wale Bottlers, na ndio akikuja top atakuwa amebakisha mechi zake tano, na unamjua Guardiola akibakisha tano ni pa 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 mpaka ainue kikombe chake kile.
Ehe. Zote. Yeah.
So today, yani, the world is gonna be happy kwa sababu Man City is going to be top of the table baada ya kumpiga Burnley.
Ehe.
Maana hiyo ni sure bet.
Yeah.
Burnley anakufa mbele ya Man City, mbele ya Pep Guardiola. Kwa hivyo Man City is going to be the top of the table, na ndio hivyo tusahau ligi imechukuliwa, imeenda akiwa top Guardiola na bado mechi tano.
Uh-huh. Yes. Eh.
Luwere luwere luwere.
So you are in support of your noisy neighbors.
Luwere luwere luwere.
Unaunga mkono noisy neighbors.
Luwere luwere luwere. Kimeenda na kirudi, kikirudi kina pancha.
Ai.
Guardiola, thank you.
Eh.
Bottlers, thank you for participating. Try again next time.
Watapata ile certificate. Congratulations for being part of the mchuano.
Yes. Yes.
Bas participating.
Yani luwere luwere luwere.
Luwere, luwere. Mbona uongei?
Sina maoni mimi.
Congratulations for coming.
Hivi niulize, hivi EPL haiwezi kapatia kikombe cha namba 2?
Eh.
Oh.
Ah ah.
Nauliza tu yani kwa niaba ya Man City kwa mfano.
Ni actually, for lack of a better word, inaitwanga certificate of participation.
Kiko cha namba 2. Kwanza chenu ni kubwa zaidi. Ni Thermos.